Naam, wanaukumbi, tumefuatisha vitabu vitatu vya Mashia vikitoa ushuhuda Mashia wanavyowalaani maiti wa Ahlu Sunna na wakiwaombea majanga ya wafike maiti wa Ahlu Sunna na wale wafiwa wenyewe. Utatafakari mwenyewe, utachukua hatua. Naam, tukianza na kitabu cha Tafsiru Safi ambapo ni mjeledi wa pili 30 na 364. Maeneo hayo imewekwa chini, shuka chini kabisa mstari wa tatu kutoka chini. Allahumma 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 imla qabrahu nara. Na hisi ni hivyo maandishi yako chini kwamba Mwenyezi Mungu jaza kaburi lake moto, jaza tumbo lake moto, asili yake, baba zake, familia zake zote jazia huko mimoto, yani waangamie kweli hao familia wa huyo maiti wa Kisuni. Mashia wanaomba dua hizi kwenye maiti wa Kisuni mpaka na wale wafiwa. Shuka kitabu cha pili ambapo ni Alfu Sual cha Sheikh huyu Al-Qurani, naam, Al-Amili, juzuu ya pili safha 340. Na chenyewe kitabu hicho kinatoa ushuhuda hapo katikati hapo kitabu tulipokiweka kilipoishia, hesabu mstari wa pili, wa kwanza, wa pili, Allahumma jawfahu nara, Mwenyezi Mungu shindilia, jaza kwa maiti huyo wa Kisuni moto, wamla kabrahu nara, na asili yake ijaze moto. Kitabu hicho nacho kinaonyesha sentensi hiyo inayotumika kwenye dini ya Ushia kwenda kulaani maiti ya Ahlusunna pale ambapo Mashia wanapofika katika misiba ya Kisuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiangalia hichi kitabu ambacho amekitumia ambacho ni Jami Ahadithi Shia juzu ya 3, kwenye hiyo hadithi ambayo aliisoma ndivyo sivyo. Naam, hadithi kwa kitabu nilichocho mimi ni hadithi nambari 4409 ambayo imetolewa katika kitabu cha Al-Muqni' na kitabu cha Al-Hidaya. Kinasema wa idha sallaita ala almunafiqi, utakapomsalia mnafiki, siyo ahli sunna wal jamaa. Hapa inazungumza kumsalia mnafiki, lakini yeye mazungumzo yake yote yasema mashia wakimsalia au wanawaombea dua mbaya ahli sunna wal jamaa katika misiba yao. Sasa haya maneno hayajaandikwa katika hiki kitabu, hayo maneno yake mwenyewe Shaushaba. Sasa mtu ambaye anatia maneno ya kwake, anawatilia maneno watu, anafanya khianatu naklia na khianatu ilmia. Sasa mtu kama huyo utazungumza naye nini? Na anafanya hayo mbele ya macho yenu, wala hamjui kwamba anafanya khiana. Inasema wa idha sallaita ala almunafiqi, utakapomsalia mnafiki, faqul baina takbiratu rabi'a, useme baina takbiratu ya 4 na khamisa na takbiratu ya 5, useme maneno haya: adhiqu harra adhabik, muonjeshe joto la adhabu yako, fa innahu kana yuwali a'daak, kwa sababu alikuwa akiwatawalisha maadui zako, wayuadi auliyaak, na alikuwa akiwachukia auliyaak, vipenzi vyako, wayabghidhu ahla baiti nabiyika, na alikuwa akiwabugudhi akiwachukia ahla baiti wa mtume wako. Fa idha rafaa, utakaponyanyua ile mikono, faqul allahumma la tarfa'hu, fa idha rufi'a faqul allahumma, utakaponyanyuliwa yule maiti, faqul allahumma, sema ewe Mola wetu, la tarfa'uhu wala tuzakihi, usimtakase usimnyanyue ukamweka katika daraja ya juu, wala tuzakihi, wala usimtakase. Huyo ni mnafiki ambaye ni nasibi, kwa sababu wanasibi ndiyo wanafiki, kama alivyosema Imamu Dhahabi katika kitabu chake cha Asiyaru A'lami Nubala, ambacho nitakiweka ukumbini hapa kudhihirisha kwamba inapozungumziwa munafiki katika vitabu vya Kishia yazungumziwa munafiki aliyojifanya kwamba ni Muislamu wakati Muislamu, au nasibi ambaye ni Muislamu lakini anawachukia Ahlul Bait alayhimussalam. Hiyo Ahli Sunna wal Jamaa. Hapana, Ahli Sunna wal Jamaa sio nasibi. Nasibi ni Muislamu yoyote wa dhehebu lolote lile ambaye anawachukia Ahlul Bait alayhi salam. Ama katika riwaya nyingine ambayo ameisoma Shaushaba, naam. Kwa hivyo ukisoma katika riwaya hii ambayo ameisoma Shaushaba, kwa kitabu changu ni riwaya ya 4410 ambayo imetolewa katika Al-Kafi, naam, juzuu ya 3 kurasa 189, riwaya Ali bin Ibrahim an abihi an Ibn Abi Umair an Hammad bin Faqih an Hammad an Faqih, imechukuliwa katika kitabu cha Man la Yadhuru al-Faqih juzuu ya kwanza ukurasa wa 105. Riwaya inasema an Abi Abdullah alayhi salam qal idha sallaita ala aduwillahi azza wa jal, utakamswalia adui wa Mwenyezi Mungu. Huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu, sio sunni. Haijazungumzwa Ahli Sunna wal Jamaa hapa, lakini huyu bwana kwa sababu nia yake ni fitna na nia yake ni kujionyesha kwamba anajua wakati hajui, anazungumza mambo ambayo hayamo katika riwaya, na nyinyi maadmin mnakuwa hata hamujui, hata habari hamuna, kwa sababu mustawa wenu nyinyi maadmin na mustawa Shaushaba ni hali ndiyo hiyo hiyo moja. Naam. Kwa hivyo riwaya inasema idha sallaita ala aduwillahi azza wa jal, Utakapomsalia adui wa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, na faqul Allahumma inna fulanan la na'lamu minhu illa annahu aduwwun laka. Hawa ni manasibi ambao yataabaduna bibughdhi ahli albayti alayhim assalam. Naam, na'lamu minhu annahu la na'lamu minhu, hatujui kwake yeye isipokuwa illa annahu aduwwun laka, kwamba yeye ni adui wako, walirasulika, na ni adui wa mtume wako. Allahumma fahshu qabrahu nara, libubujishe moto kaburi lake, wahshu jawfahu nara, na ingiza mwili wake ndani ya moyo wake moto, waajil bihi, naam, ila nar, na muharakishe aende motoni. Fa innahu kana tawalla a'daak, alikuwa akiwatalisha maadui zako, wa yuadi awliyaak, na alikuwa akiwachukia vipenzi vyako, wayabghidhu ahla baiti nabiyika, na alikuwa akiwabugudhi akiwachukia ahla baiti wa mtume wako. Allahumma dhayyik alayhi qabrahu, ewe Mwenyezi Mungu lifanye kaburi lake liwe limbane, liwe jembamba. Fa idha rufi'a, atakaponyanyuliwa, faqul, sema Allahumma la tarfa'hu wala tuzakihi, ewe Mwenyezi Mungu usimnyanyue daraja huyu, wala tuzakihi, wala usimtakase. Hizo ndio riwaya ambazo zimesomwa vibaya na kiumbe huyo Shaushaba ambaye hajui nini kimekusudiwa hapa. Hawa wote hawa wanaombewa dua mbaya hawa ni manasibi. Na katika riwaya nyingine iliyoko chini hapa ya Imamu Ridha alayhi salam anasema, wa idha kana nasiban faqul Allahumma inna la na'lamu illa annahu aduwwun laka wa lirasulika, kama ile riwaya iliyoko juu hapo. Wanaozungumzwa hapa ni wanafiki ambao ni manasibi, sio ahli sunna wal jamaa. Hii ni kasumba ambayo inawekwa ukumbini kuendeleza chuki. Anafanya haya kwa ujinga kwa sababu hajui nini tofauti ya ahli sunna wal jamaa na manasibi, haelewi yeye. Naam, huu ni mlango umeelezwa wazi huko juu. Ukisoma huko juu naona riwaya ya juu kabisa huko, mbabu kaifiyati salatu ala janazati almunafiq, mlango vipi swala ya janaza la mnafiki, wa janazatu a'da Allahi ta'ala, na janaza la maadui wa Mwenyezi Mungu, wa a'da albaiti rasulihi, na maadui ahlulbaiti ya mtume wako, wa ma yuqalu inda rafiha wa karahati alfiraru anha, na yale yanayosemwa wakati linanyanyuliwa janaza lake na ukaraha wa kukimbia kumsalia na kumwombea hizo laana. Kwa hivyo ahlusunna wal jamaa sio manasibi, hawa wachukii ahlulbaiti alayhimus salam. Ahlusunna wal jamaa wamerawi katika vitabu vyao hadithi nyingi tu katika fadhila za Ahlul Bait alayhimus salam. Sasa unaposema kwamba wanalaaniwa Ahlus Sunna wal Jamaa hapa inasikitisha sana shekhe. Huu ni mlango uko wazi, unazungumza ya wazi, na ukienda huko chini hiyo zinapatikana hizo riwaya ambazo tumezisoma katika kitabu. Wa idha kana nasiban faqul, mnasibi huyo ndiye anaombewa laana hiyo. Naam. Tunaye sasa hivi mzee wetu huyu Marwan bin al-Hakam, na bahati nzuri tumempata hapa hapa katika kitabu cha Siyaru A'lami Nubala juzuu ya 3 ya Imam Shamsuddin Muhammad bin Ahmad bin Uthman al-Dhahabi, Imam wa Ahli Sunna wal Jamaa. Naam, ukisoma katika juzuu hii ya 3 samahani, ambayo imefanyiwa ishraf na ikhraj na Allama Shuaib al-Arnaut, naam, ambaye ni maarufu katika ulimwengu wa Ahli Sunna wal Jamaa, anazungumza katika ukurasa wake wa 476 juu ya Marwan bin al-Hakam, mmoja wa viongozi wa makhalifa hawa wa Bani Umayya. Jina lake ni Marwan bin al-Hakam ibn Abil As bin Umayya bin Abdul Shams bin Abdul Manaf. Naam, Al-Mulku Abu Abdul Malik Al-Quraishi Al-Umawi. Rudi katika riwaya ya Mtume aliyotuhadharisha juu ya ghilmani wa Bani Umayya na Bani Thaqif. Naam. Mauliduhu bimakkata, alizaliwa Makka. Wa huwa asgharu min Ibn Zubairi bi 4 ashhur, alikuwa ni mdogo zaidi kuliko Ibn Zubairi kwa miezi 4. Waqila lahu ru'ya, inasemekana kwamba aliwahi kumuona Mtume na kwamba yeye ni sahaba. Wadhalika muhtamalu, na hili linatarajiwa. Naam. Rawa an Umar wa Uthman wa Ali wa Zaid, amepokea riwaya kutoka kwa Umar na Uthmani na Ali na Zaid bin al-Haritha nadhani, naam, au Zaid bin Thabit. Kwa hivyo ukiendelea kusoma ukurasa wa 477 na 478, hapo ndiyo kuna viroja katika biography yake, katika maisha yake. Anasema wakana katibu ibn ammihi Uthman, alikuwa ni mwandishi wa khalifa watatu Uthman bin Affan. Hapa ndiyo huyu ndiye aliyemharibia Uthmani ukhalifa wake, kwa sababu alikuwa ni viongozi hao waliokwisha kutahadharishwa katika hadithi ya ile Ghilmanu Quraish. Hadithi ile ina maana kubwa sana. Maneno ya Mtume hayawezi kupita bure bure hivi hivi tu, lazima yatatimia. Na Uthman alimleta Marwan bin Madina baada ya kufukuzwa baba yake. Mtume alimfukuza baba yake asiingie Madina. Lakini kosa la kwanza la khalifa watatu ni kumrejesha nani? Al-Hakamu. Na huyu Marwan bin al-Hakam akawaleta Madina, na hakutosheka Uthmani, bali akampa cheo katika ofisi yake, akawa yeye ndiye mwandishi rasmi wa Uthman bin Affan. Tuangalie alifanya nini alipokuwa ndani ya ofisi ya khalifa. Naam, wa ilaihi al-khatim. Imamu Dhahabi asema yeye ndiye aliyekuwa akishikilia muhuri wa Uthman. Fakhanahu, akafanya khiana dhidi ya Uthman. Jambo la kwanza hilo. Maneno ya Mtume ni sadiqil masduq, Mtume kama alivyosema Abu Huraira kwamba yeye ni msema kweli miongoni mwa hao wanaosema kweli, yeye ni msema kweli zaidi. Naam. Wa ajlabu bisababihi ala Uthman, wakaleta mashaka makubwa kwa sababu ya huyu Marwan kwa Uthman, wakamletea msiba mkubwa sana. Thumma naja huwa, kisha yeye akaokoka baada ya Uthmani kuuliwa. Huyu aliyesababisha Uthmani auliwe, yeye akaokoka na mauaji, hakuuliwa yeye, ni mjanja. Ndio hiyo hadhari aliyotutahadharisha Mtume na maswahaba waliitenda, wakawaweka watu hao karibu, baada ya kuambiwa kwamba ghilmani hao min Quraish wajitenge nao, lakini wakawaingiza katika nyumba yao, wakawaingiza katika ukhalifa, wakawaingiza katika maofisi yao kwa sababu ya ujamaa waliokuwa nao. Naam. Wasara ma Talha wa Zubairi li talabi dami Uthman, akajiunga katika jeshi la Talha na Zubairi kutaka damu ya Uthmani, kumpiga Imamu Ali vita. Unaona shari yenyewe hiyo ambayo ilitabiriwa na mtukufu Mtume kwamba wataifanya hawa vibarobaro wa Makuraish. Kwa hivyo na huyu Marwan alikuwa katika jeshi la watu wa Jamal. Fakatala Talha yawm al-Jamal. Haya, mkasa mwingine aliofanya Marwan ni kumuua Talha katika vita vya Jamal. Haya yameelezwa na Imamu Dhahabi, Imamu Ahlusunna wal Jamaa. Haya kuelezwa na Abu Jafar. Asija akatokezea mwenda wazimu huko akasema Abu Jafar anasema Marwan bin Hakam ndiye aliyemuua Talha. Mimi ninasoma kitabu chenu cha Ahlusunna wal Jamaa kilichoandikwa na Imamu Dhahabi. Naam. Wanaja, kisha mjanja huyu msanii huyu Marwan akaokoka baada ya kumuua Talha, kwa sababu alikuwa katika chini ya jeshi la Talha, lakini kamuua askari mwenzake kwa kumtuhumu kwamba ndiye aliyemuua Uthman. Naam, naam. Thumma wuliya al-Madina ghaira marra li Muawiya, kisha Muawiya akiweko Sham akampa madaraka Marwan kuwa ni gavana wa Madina mara zaidi ya moja. Angalia bahati yake mtu huyu. Muawiya anampa madaraka nani? Marwan. Wote hawa ni sawa sawa, ndio hao hao mabarobaro waliozungumzwa katika hadithi ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba wataleta maafa katika umma huu. Naam. Wa kana abuhu qad taradahu an-nabiyyu ila Taif, baba yake huyu Marwan Mtume alimfukuza akamwambia kakae wapi? Taif, aondoke Makka pale. Sasa Mtume anamfukuza mtu, wewe unamrejesha. Kweli wewe ni katika khulafa ar-rashidina, utajaza mwenyewe katika kichwa chako. Naam. Thumma aqdamahum Uthman ila al-Madina li'annahu ammuhu. Kisha Uthmani akamleta Madina kwa sababu ni ami yake. Akamwambia ami, pamoja na kwamba Mtume alikufukuza wewe akakupeleka Taif, basi mimi nishakuwa khalifa, njoo zako Madina huku. Akampeleka Madina. Kumbe analeta matatizo Madina. Walamma halaka waladu Yazid, alipokufa Yazidi mtoto wa Muawiya, aqbala Marwan wandhamma ilaihi Banu Umayya wa ghairihim. Alijitokeza Marwan na akazungukwa na Bani Umayya kama ndiye mwokozi wao. Kwa hivyo Marwan akawa ndiye babu kubwa sasa. Muawiya ashakufa, Uthman ashakufa, Muawiya ashakufa, Imamu Ali ameshakufa, khiana wameshaifanya yeye na baba yake juu ya Imamu Hassan, wameshamuua Imamu Hussein. Kwa hivyo Marwan akajitokeza kama yeye ndiye star. Sa wa akhadha Dimishq thumma Masr wa daa bil khilafa, akaichukua Damascus na Misri akawa yeye ndiye khalifa. Wa kana dha shahamatin wa shaja'atin wa makri wa daha, alikuwa ni shujaa, alikuwa ni mtu wa hadaa, alikuwa ni mtu wa makri, Ahmarul wajhi, mwenye uso mwekundu, qasiran, mfupi, au qas. Naam, au qas ni mtu ambaye shingo yake ni fupi, imegandana na kichwa chake. Daqiqil unq, naam, daqiqil unq, kabiru ras wal lihya, kichwa chake kilikuwa kikubwa na ndevu nyingi. Yulaqabu khaytu batil, akiitwa kwamba yeye ni khaytu batil. Naam. Qala Shafi'i, akasema Imam Shafi'i, lamman hazamu yawmal jamal, baada ya hili jeshi la Marwan na Talha na Zubairi kushindwa katika vita vya Jamal, saala Ali an Marwan, Imam Ali aliuliza yuko wapi Marwan? Waqala, akasema ya'tifuna.
Alayhi rajmu masa rahimu masa, kidogo amuonea imani mtu huyu. Wa huwa maa dhalika sayyidu min shababi Quraish, pamoja na hayo ni katika mabwana wa vijana wa Kiquraishi huyu. Waqala Qubaisatu bin Jabir, akasema Qubaisatu bin Jabir, qultu li Muawiya, niliwahi kumwambia Muawiya, man tara lil amri ba'dak, unamuona nani anafaa kuwa khalifa baada yako wewe? Fasamma rijalan, akataja majina ya watu. Thumma qala, kisha akasema, wa amma alqari'u alfaqihi shadidu fi hududillahi Marwan, ama msomaji aliyekuwa na fiqhi nzuri na ni mzuri katika kuhukumu ni Marwan. Haya, tuende chini tuangalie vitabu vinasema nini juu ya Marwan bin al-Hakam. Utaona ajabu kwamba mtu mwenye sifa hizi bado kuna watu katika Ahlusunna wal Jamaa wanamuona ni khalifa wao na ni kipenzi chao, na kwamba akitajwa wanakasirika, akitajwa kwa ubaya wanakasirika, wakati ubaya huu wameuandika wenyewe katika vitabu vyao. Sasa sijui, sioni kwa nini unaandika kitu alafu kikisomwa unapata tabu, kikisomwa unawatuhumu wale watu ambao wanasoma yale uliyoandika kwamba wao wanawatukana hawa mnaowaita masahaba au mnawaita kuwa ni makhalifa. Naam, tunaendelea kwa kumalizia mlango huu inshallah, tutaendelea kusoma katika ukurasa wa 477 na ukurasa wa 478 wa juzuu ya 4 ya Siyaru A'lami Nubala tutakaporudi inshallah.